Dada, karibu sana hapa nyumbani.
Asante, nimepaona.
Ndugu yako mimi ndo nakaa hapa.
Oh, pazuri.
Mke wangu.
Mume wangu.
Wifi yako huyu.
Karibu wifi.
Mkaribishe.
Asante.
Hongera sana, karibu.
Karibishe.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Nimepaona.
Nyumbani wazima.
Hawajambo.
Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana wifi. Jisikie uko nyumbani.
Ah, kaka huyo.
Dada.
Oh. Niambie kaka.
Dada yangu mie huyu.
Oh.
Karibu sana dada.
Asante.
Habari za huko?
Namshukuru Mungu huko wote hatujambo.
Mnasemaje huko?
Hatuna usemi.
Mapya?
Hamna mtaka. Nakumbuka tu wajomba zako nao wanakuulizia huko. Oh, anko mbona sasa hivi aje? Naambia atakuja huko busy na kazi zake lakini atakuja.
Au sio?
Mama mkwe
Hajambo.
na baba mkwe pia jambo.
Wote wazima.
Bwana si tupo bwana.
Na kuona sasa hivi unatoka paka nyama, hujaondoka hivi nyumbani.
Wifi yako. Wifi yako ndo anafanya mambo yote haya. Bwana. Vipi? Mary hajambo kweli?
Ah, Mary hajambo.
Shule anaenda?
Shule anaenda.
Au ndo ameshaacha michezo tu?
Hamna, anaenda shule.
Hivi na yule shemeji yangu wa Loisi sasa hivi atakuwa amekuwa kalikuwa kadogo.
Amekuwa lakini sijaongea, sina mawasiliano naye muda.
Alikuwa kadogo kweli. Kwa siku hizi mawasiliano?
Sijaongea naye muda. Mambo mengi tu kaka sasa hivi. Unajua kashakuwa naye na maisha yake kidogo sasa hivi.
Kweli, kweli.
Muda sana sijamuona kwa kweli.
Da. Pole sana safari kwanza.
Ah, asante, nimechoka kaka. Yaani mwili hapo mwili wote unaniuma.
Vipi umekula?
Hata miakula ninayo basi. Sina hata miakula. Hapa ningepata maji nioge kidogo, nikapumzika, alafu nikiamka nitakuta nguvu ya kula.
Kwani
Kweli hapo kweli.
mke wangu? Fanya basi kweli.
Sawa.
Basi nenda naye basi.
Haya, ngoja leo nikaoge bomba la mvua kaka.
Akakuandalia. Au sio?
Karibu sana.
Kawaida vitu hivyo ni kawaida dada.
Ah, kaka.
Sawa.
Kwako kila kitu bado bado bado, bana kumpa mapenzi bado, pia unaona kazi.
Wifi yangu.
Chungwa kufukiza huku.
Umeamka kumbe. Karibu sana wifi yangu. Ngoja nikalete maji.
Ngoja kwanza, simama hapa. Ugali mtaisha nani?
Nikutayarisha wifi yangu.
Mimi ndo nile chakula hicho. Kwa sababu sijui kupika au vipi yani. Kwanza mtoto wa kike cha kwanza ukileta ugali, ukimtaishia mtu yote chakula bidi uanze maji. Ndio uanze chakula. Hizo mila zenu za wapi? Unaanza chakula afu maji unafuata baadaye.
Basi nisamehe wifi.
Na mume wako anafanyaga hivyo hivyo. Akitafuta mwanamke mwingine utamwambia hajatulia. Eh? Kama mimi tu mgeni hivi, watu wengine wanafanyeje? Eti au kuja kujaza choo humu ndani?
Basi nisamehe wifi yangu, naenda.
Sio ni kusamee mwanamke na umeolewa. Mwanamke ukioa bidi ujiongeze. Hiki kibaya hiki kizuri. Mimi siwezi nikala ugali kama huu. Mpelekee mume wako huyo alozoea vitu vyako vya ovyo. Nipo lazima nikae na njaa yangu ninywe maji kuliko kula chakula cha kwako wewe.
Lakini hichi chakula kizuri nimetengeneza kwa ajili yako.
Shida sio kizuri, hujui kuandaa chakula kumwandalia mgeni. Huwezi kuniandalia chakula mimi hivi nikala, mimi sio nguruwe. Mimi siwezi, mpelekee mume wako huko ndani akale. Mimi si. Nenda bwana, mimi na mambo yangu hapa.
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi tena mbona unalia?
Mume wangu.
Umefanyaje?
Hiki ananifanyia vitu vya ajabu kila siku.
Yaani unasemaje?
Hiki ananifanyia vitu vya ajabu kila siku.
Sawa, nyamaza basi. Hebu niambie vizuri niweze kukuelewa.
Ananiambia mara vyombo unaosha vibaya, mara wewe umekuja kujaza choo maji sijui nini, yani vitu vya ajabu ajabu. Mara ananiambia wewe umekuja kuolewa sababu gani huku?
Sawa. Sawa. Unayoongea ni ya kweli lakini
Ni kweli kabisa mume wangu, mimi siwezi nikakudanganya.
basi sawa, nyamaza basi. Usilie. Sawa.
Kumbuka kabisa kwamba mimi nakupenda. Nyamaza basi, nyamaza, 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 nyamaza. Mke wangu, mke wangu, mke wangu nisikilize basi.
Mbona mimi nampenda Suishi?
Nisikilize. Nisikilize. Nyamaza basi, alafu tuongee vizuri. Sawa. Mimi nimekuelewa. Sawa. Na hilo swala nitalishughulikia. Sawa. Na utambue kabisa kwamba wewe ni moyo wangu. Sijui unanielewa. Chochote kile kinachotokea mbele yako, mimi lazima nikipambanie ili tuweze kuweka sawa. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Ehe. Kwa hiyo kama ni kweli anafanya hivyo, mimi nitaongea naye.
Ila promise mimi sitaki umwambie kwa sababu napenda sana amani ya nyumba. Sijakueleza ili uende ukamwambie. Yaani
Mke wangu, naomba uniamini kwa hilo. Wala ondoa shaka kabisa kama itajitokeza labda swala la kukusimanga au kuambia maneno mengine mabaya nikienda kumwambia. Mimi nitajua jinsi nitakavyoongea naye.
sawa mume wangu.
Sawa? Lakini usilie. Na utambue kabisa mimi nakupenda. Sawa? Lakini kingine labda nipende kukupongeza. Asante sana kwa kuja kunipa taarifa. Sawa? Lakini yule ni dada yangu. Jaribu kumzoea. Sawa? Mawifi wengine wanakuwa na tabia hizo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tujaribu siku nyingine ikitokea hivi vitu kama hivi, jaribu kuishi naye kama jinsi anavyotaka. Sawa?
Lakini naumia.
Sawa, unaumia mke wangu. Mimi nimekuelewa unaumia. Nitakaa naye nitamueleza, nitamuelekeza jinsi atakavyo akae jinsi gani akae na wewe. Sawa?
Hivi mume wangu najua hata chakula yenyewe hajala.
Hajala chakula?
Hajala chakula.
Kwa nini hajala chakula?
Amesema hawezi kula chakula cha nguruwe.
Huyu dadangu naye bana. Kwa hajala chakula?
Hajala chakula. Nimejisikia vibaya sana mume wangu. Naomba uende ukamwambie. Naomba uongee naye.
Sawa, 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 nimekuelewa. Lakini dada naye kwa nini anakuwa hali chakula? Anyway. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Sawa. Labda kitu kimoja nikuombe. Sawa. Nenda basi kaniandalie maji.
Sawa.
Alafu baadaye mimi nitaenda kuongea naye. Lakini nitaongea naye kwa akili. Yule ni mtu mzima. Nikiongea naye vibaya hivi au nikimwambia hivi hewani hewani, anaweza akajisikia vibaya. Akahisi kama mimi namsimanga kwa sababu hivyo nimeoa. Lakini mvumilie. Sawa mke wangu?
Sawa.
Ah, sawa. Sawa.
Love you.
Love you too. Fanya haraka basi. Sawa.
Sawa.
Haya. Dada, naona huko uko busy busy kidogo.
Naperuzi.
Hapo kwenye kuna wifi.
Naangalia watu wa duniani.
Ah, mambo ya mtandao siku nyingi umeacha kutumia. Alikuunganisha wifi yako?
Kanifundisha fundisha.
Ah, sawa. Vizuri sana. Sasa dada,
Niambie kaka.
mimi bwana nilikuwa nataka tuongee kidogo, kuna vijamani maneno navisikia.
Maneno gani tena? Maneno gani?
Mara sijui amedeki wifi yako, umemwambia sijui amedeki vibaya, yaani kama vile wifi yako kama vile naona kama vile
Mimi maneno yako kwambia mke wako.
yaani nasikia sikia.
Unasikia sikia nani kakwambia zaidi ya mke wako?
Ni sawa, lakini vipi umefanya kweli hivyo?
Au mmeshanichoka na maliza ugali hapa ndani?
Sasa dada, tukuchoke kwa kitu sasa.
Maana mmeshaanza maneno maneno anadeki hivi na hivi, wewe umeniona mimi vitu hivyo vitendo navifanya?
Dada, sikia. Mimi sio kwa ugomvi kwanza, sawa? Tunaongea mimi na wewe ni ndugu. Alafu hivi vitu hatakiwi asikie.
Ah, kama mmenichoka niambieni.
Hapana, sasa nakuchokaje wewe ndugu yangu? No. Kwa ni kweli lakini unafanya hiyo tabia.
Sasa nifanye tabia si za kitoto, mimi nishakuwa mtu mzima. Mimi na mambo yao sasa hivi wapi na wapi? Nifanye ili kitokee nini labda?
Sawa, lakini kama unafanya jaribu basi kubadilika dadangu.
Ongea na mke wako vizuri, kama hanitaki niambieni niondoke.
Sio kwamba hakutaki, sio kwamba hakutaki.
Na kwetu mimi. Sasa au ndio nyewe mnachukua masikio na wake zenu wanakochukwambia ndio hicho hicho.
Yaani unamwona yule mke wangu, unamwona yule mke wangu, yule mke wangu ndo kama mimi. Yaani moyo wake ni moyo wangu mimi. Sawa? Kwa hiyo hawezi sasa anakuchukia.
Kwa hiyo kama mume wake wa kwako atakachokuambia chochote unamsikiliza, kisa mke wako.
Sio kwamba namsikiliza. Alafu mimi nimekuja kuuliza kwa uzuri. Sababu sijataka kuuliza mbele yake kwa sababu nilikuwa ni dharau. Sawa? Ndio maana nimeamua kuja peke. Nimeamua nije niongee na yeye hapa hivi peke yetu wawili.
Unaogopa nini? Ongea.
Sasa leo nasikia najisikia vibaya.
Yes, nakufikishia ujumbe kwa mimi nafanya tabia mbovu hapa asikie.
Yaani hapa ni kama nilivyokuambia, mara maji sijui yamekatwa.
Hamna shida hata akisikia.
Unaona?
Mimi hivyo vitu vyote mnanisingizia, hamna kitu nilichokifanya.
Mara sijui chooni kule amesafisha nakuta sijui mambo ya ajabu.
Sijafanya chochote mimi.
Jikoni kule vyombo visafi anaosha sijui yani kwani lakini dadangu kama unafanya lakini nilikuwa naomba basi uache.
Siwezi jamani, kwa nini mnanisingizia?
Ila umefanya.
Sijafanya na siwezi.
Basi sawa, kama hujafanya sawa. Vipi? Au basi bwana. Dada, dada.
Sema.
Unajisikiaje? Mdogo wako mimi wa damu kabisa ujue. Alafu kuna vitu vingine natakiwa unaniambia kama kuna vitu labda vinatokea.
Kama ikwambia mke wako unamsikiliza, mimi utanisikiliza nini?
Ah, wewe lazima nikusikilize. Basi sawa. Mimi ngoja nitoke kidogo. Baadaye.
Poa.
Haya.
Mke wa mzee. Unaosha vyombo mwenyewe.
Hey, wifi.
Mwanamke mzima. Wewe mtotoka jana mnakunywa juisi mnaachia, wengine huko tunapata shida. Hamuoni hata aibu.
Hamna.
Kuona ya maji pia uliweka ndani bila kuyamwaga. Huoni haya?
Hamna, ndo sasa hivi naosha wifi.
Alafu unapigia simu kwa nimeolewa, nimeolewa. Unachokifanya hapa kitu gani? Kipi unachokifanya wewe?
Hamna, no.
Ongeza sabuni chombo kitakate.
Maji
Unaona sabuni kwenye baili kama unanunua wewe, ongeza sabuni hapo chombo kitakate.
ya huku kwetu ya chumvi wifi.
Ya shida si bwana, ya chumvi siweko si mwanamke kachote huko kisimani, maji ya kisimani si mazuri. Kwa wanaume hawajatulia, wanaume hawajatulia. Hivi huko nakwambia na siku ngapi? Eh? Haya ndo maji ya kufuzia. Haya maji yabadilisha eh. Unaosha umekaa kabisa hapo maji mwanamke uwe na maji ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio unafuza vyombo. Wewe maji haya yanatosha nini?
Basi naongeza wifi, hamna shida.
Sio basi mwanamke jiongeze.
Naongeza maji mengine.
Umekaa kaa tu hapo unakula unachofanya hakijulikani.
Basi naomba nikusaidie wifi.
Naosha mimi. Wewe kuna siku tatu umeshinda kuosha japo nyumbani kwako.
Hapana.
Najiosha mimi.
Hapana wifi, naomba tu nikusaidie.
Acha.
Naomba nikusaidie.
Nimekwambia acha nitaviosha.
Naomba nikusaidie wifi.
Mimi hapa kwa kakaangu na kazi zote nitazifanya.
Hamna, mimi nishaanza kuosha wifi. Usifanye hivyo.
Na kakaangu sijui una kitu gani kwako mpaka akakupenda mwanamke kama wewe.
Unapasua vyombo wifi.
Hata ikipasua tutanunua kakaangu.
Fanye hivi.
Dada.
Ununua wewe tumekuta.
Nimesikia maneno yote ulikuwa unamwambia wifi yako.
Hamna, sisi tunaongea tu kaka.
Maongezi gani mnakaribia kuvunja vyombo kweli?
Hamna kaka. Bahati mbaya tu sabuni hapo tumeteleza chini, wifi tutakatudondosha hapo.
Lakini hii tabia mbona unashindwa kubadilika dada? Huyu ni wifi yako, mke wangu mimi. Hebu jaribu basi kumthamini.
Kwani wewe nikwambia ni pabaya mimi?
Hamna shida mume wangu.
Nisikilize. Kuwa mkweli. Sawa? Mimi nimeona kila kitu hapa, alafu leo nataka kunidanganya. Mimi ni mtoto mdogo nidanganye?
Hapana. Ila alikuwa ananielekeza tu jinsi ya
Dada.
Nakusikia.
Unakumbuka siku ile nilikuita nikajaribu kuuliza ile swali ukakataa kabisa. Haya, kitu gani unakifanya?
Sasa kaka, tunaosha tu vyombo, kwani mambo kitu gani kibaya nimechokifanya? Kukaa hapa na wifi kusaidia kuosha vyombo?
Na unatambua kabisa huyu ni mke wangu na ninampenda. Kwa nini unashindwa kumthamini wifi yako?
nisamehe tu.
Naongea na wewe au naongea na dadangu?
Sijafanya chochote kibaya, ndio maana nakwambia hivyo. Sasa kwa nini mtoto mpaka nimsingizie? Si mkubwa huyu.
Sikilize. Kwa huo uongo wako mimi sitaweza kuvumilia. Hata siku nimekaa nimekuonya, umeshindwa kunielewa.
Mume wangu basi jamani.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mke wangu, changamka basi. Achukue nguo za wifi yako.
Samehe mume wangu.
Kaka, saizi jua limezama, mimi naenda wapi?
Jiandae uende nyumbani.
Kuna gari gani saizi la kuondoka?
Utajua mwenyewe.
Mume wangu bwana.
We.
Na unajua kabisa mimi huku mgeni naenda wapi saizi jamani?
Pata mabegi kule haraka. Wewe mke wangu changamka basi, pate begi huko vipi? Dada. Tambua kabisa huyu ni mke wangu na ninampenda. Wewe umekuja juzi tu hapo unakuwa na hizi tabia. Kwa nini lakini dada yangu?
Kwa hiyo unaniambia niondoke kwa sababu hapa sio kwetu, si ndio hivyo? Yaani wewe ndugu yangu baba mmoja mama mmoja unanifukuza niende wapi sasa hivi?
Haijalishi, haijalishi.
Kwa hiyo kwa sababu ya mwanamke wako ndo unaniambia mimi niondoke.
Yaani wewe inabidi uende nyumbani bana.
Naenda wapi sasa hivi? Sasa nyumbani sasa napata gari wapi?
Nishachoka hizo tabia zako, nishachoka. Wewe hebu wewe basi. Sikilize. Wewe.
Mume wangu jamani.
Nipe nabeba mwenyewe.
Shika shika shika. Ah, twende.
Naenda mwenyewe.
Wewe.
Mume wangu jamani.
Uliosha vyombo hapo.
Wifi.
Osha vyombo hapo, umekuwa Mungu wewe. Kaa uoshe vyombo hapo.
Jamani.
Kaa uoshe vyombo hapo.
Kwa nini unafanya hivyo jamani? Wifi.
Umekuwa Yesu.
Mume wangu unavyofanya hivyo sio vizuri.
Nisikilize, umekuwa Yesu. Njoo.
Hapana. Sio vizuri.
Wewe umekuwa Yesu.
Hapana.
Wewe si ushaye kunitolea mashtaka kuhusu dadangu. Na leo nimeshuhudia mwenyewe.
Mume wangu alikuwa ananiambia
Wewe siku hizi unatia huruma, si ndio? Kaa osha vyombo hapo. Hii tumeshamalizana hilo swala. Hivi. Sitaki nisikie kelele zingine. Mimi niko ndani.